Taarifa nyingine ni kwamba viongozi kutoka kaunti ya Kaskazini Mashariki, mtazamaji, wameshauriwa wakazi na kushiriki kikamilifu katika shughuli ya kitaifa ya chanjo ya mifugo inayotarajiwa kuanza mwezi Januari mwakani.
Akizungumza wakati wa mashindano ya usomaji wa Quran katika kaunti ya Mandera, waziri wa mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na misitu Aden Duale aliwaambia wafugaji kwamba chanjo hiyo inalenga kukabiliana na magonjwa ya mifugo na kuboresha uzalishaji.
Akizungumza katika kaunti ya Mandera, waziri wa mazingira Aden Duale aliutetea mpango wa serikali wa kutoa chanjo ya kitaifa kwa mifugo, akisema ni mpango utakaotoa fursa ya mabadiliko kwa wafugaji.
We could not access Middle East market. We could not access European markets as pastoralists because of FMD and PPR. Mr. President, we are behind you. Come January, we will be standing. Come to Mandera, we will launch. Come to Wajir, we will launch. Come to Garissa. Don't listen to the naysayers.
Duale alisisitiza kwamba chanjo hizo zilizotengenezewa hapa nchini na taasisi ya uzalishaji wa chanjo ya mifugo ni muhimu kwa kuwalinda mifugo na kuimarisha uchumi kwa wafugaji.
We agreed for the first time in the history of independent Kenya. President Jomo Kenyatta never did it. President Moi never did it. President Kibaki never did it, and President Uhuru never did it. President Ruto said we are going to carry out mass vaccination of all the animals in the Republic of Kenya.
Gavana wa kaunti ya Mandera Mohamed Khalif alielezea kuwajibika kwa serikali ya kaunti yake na akaahidi kuongoza kampeni ya chanjo hiyo. Viongozi hao walipuuza wenzao waliopinga shughuli hiyo, wakiwashutumu kwa kuwapotosha Wakenya.
We need to seek the advice. Hii maneno ya social media, wale ambao hata hawana ng'ombe ndio wanaongea mambo ya ng'ombe, mambo ya ngamia. I think it's not right. Hii program tuko na wataalamu, we have experts from this region. We need to have a meeting and then engage our people. This propaganda, people like listening to lies. And everything you do as government or as a leader, there are people who are always ready to criticize without even finding whether what they are criticizing is true or false.
Mpango huo wa chanjo unanuia kutoa chanjo kwa takriban ng'ombe milioni 22 dhidi ya ugonjwa wa miguu na midomo na mbuzi na kondoo milioni 50 dhidi ya ugonjwa wa sotoka. Isho Kiwashira, Darubini.